Leo kijana, leo barobaro, leo mwanamume ambaye atajinasibisha katika dini yake, ulimwengu utampatia sifa mbaya. Leo kijana ambaye atajiweka mbali na masala ya zinaa, atajiweka mbali na masala ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, kijana huyu mtazamo wa kidunia ya leo tuliyokuwa nayo, ataonekana ni kijana wa analog, ni kijana wa zamani, si kijana wa sasa, kwa sababu digital inamhitaji kijana awe na uzinifu. Leo hawa wazinifu pia wakapatiwa sifa nzuri, ndugu zangu katika imani. Uzinifu ukapatiwa sifa, ukaonekana si uzinifu, bali ukapatiwa siku maalumu, watu wakaiita sikukuu ya wazinifu, lakini ikaonekana ikiitwa sikukuu ya wazinifu itakuwa jina litaonekana baya, wakaiita sikukuu ya wapendanao, Valentine Day, yani sikukuu ya wazinifu. Kumbe Mtume sallallahu alaihi wasallama anamtaja kijana, anamtaja mwanamume aliyeitwa na mwanamke aliyekuwa na mali, aliyekuwa na cheo, aliyekuwa na nasaba, aliyekuwa na maumbile mazuri. Faqala inni akhafu Allah. Leo yule anayekusumbua kichwa ukaziacha ibada za Allah subhanahu wa ta'ala ni msichana ambaye hana mbele wala nyuma. Leo wewe unasumbuliwa na mtu hana cheo, unasumbuliwa na mtu hana mali, bali wewe ndio unampelekea mali yako, bado wewe unaingia katika maasi kwa kutumia mali yako.